Silinde oye! CCM safi! Hii ndio Tunduma ninayoifahamu mimi. Tunduma ya leo imetapika. Na hawa ndio wana CCM, wanachama Chama cha Mapinduzi ninaowafahamu mimi. Wananchi wa Tunduma, tumekuwa tukihubiri maendeleo, lakini wenzetu wamegeuza maendeleo, wameweka siasa mbele, halafu maendeleo wameyaweka nyuma, halafu wanaleta siasa kwenye maisha ya watu, wamegeuza siasa kuwa uadui. Ndio maana mimi nasema mwaka 2015 nilikuja kwenye uwanja huu na nikazungumza maneno haya haya kwamba tuchague Chama cha Mapinduzi, tuchague diwani, wabunge pamoja na rais anayetokana na Chama cha Mapinduzi. Lakini kwa sababu ya ule ushabiki wa vyama vya kisiasa ambao ulikuwa hapa, mkaenda kumchagua Mwakajoka. Lakini leo mmekuwa ni mashahidi, hata kwa wale ambao mlimchagua Lowassa mwaka 2015, leo hii yuko chama gani jamani? Lowassa yuko chama gani?
Ubunge. Sasa mimi nikajiuliza, nikasema huyu anaongea hoja gani? Anafananisha Chadema pamoja na CCM. CCM ni chama cha watu wote, haijalishi umeingia leo, haijalishi umeingia jana. Ndio maana hata mimi nilikuwa Chadema nikapata ubunge mwaka 2015, 2017 nikateuliwa kuwa naibu waziri, kwa sababu CCM ni chama cha watu wote. Kwa hiyo hakujiandaa. Lakini hoja ya tatu aliyozungumza kwamba eti Silinde amemkana mama yake, eti kwa kuwa Silinde amesema kwamba amelelewa na bibi yake. Sasa mimi nikasema huyu anatetea hoja gani? Kwani kulelewa na bibi ni dhambi? Mtu akisema kwamba amelelewa na bibi maana yake amemkana mamake. Mimi mwenyewe na watoto wawili wako wanalelewa na bibi yao nyumbani, lakini mimi niko tunachapa kazi. Kwa hiyo hana hoja. Wananchi wa Tunduma msidanganyike. Amekimbia hapa mjini, kama yeye anaweza mziki wa Silinde angezindulia kampeni hapa, lakini amekimbilia Mpemba akiwa na wanachama 20 ambao ametoka nao Tunduma. Mkutano wake haukuzidi watu 30. Lakini hebu angalia mkutano wa Silinde, umeona mziki huo? CCM! CCM! Lakini hoja nyingine aliyosema akadai kwamba eti Silinde sio saizi yake. Sasa mimi niwaulize, na mimi nilipomsikia nikasema ni kweli. Yaani ukimsimamisha hapa Mwakajoka na Silinde ni kweli sio saizi yake. Na ndio maana kwa kutambua sisi wabunge wa Chama cha Mapinduzi tulipokuwa bungeni tulimtuma na tulimchagua Silinde aende kwenye bunge la Afrika kwa sababu tunajua uwezo wake, tunajua lugha mdomoni inapanda. Sasa Mwakajoka ataongea nini? Kwa hiyo anaposema kwamba sio saizi yake ni kweli, Silinde sio saizi yake. Anamzidi elimu, anamzidi hoja, lakini hata urefu anamzidi. Tukimsimamisha Mwakajoka hapa na Silinde anamzidi mpaka uweza. Kweli sio kweli? Na huo ndio ukweli jamani. Asimame uchaguzi wetu wa Chama cha Mapinduzi. Mnamuonaje jamani? Kwa hiyo alichozungumza ni kweli kwamba huyu sio saizi yake, amemzidi kila kitu. Lakini mimi nikamwambia Mwakajoka nikasema, na hata kule bungeni nilikuwa naulizwa mara kwa mara, Juliana, hivi kwa nini kaka yako Mwakajoka ana macho mekundu? Mbona yote ana macho mekundu? Sasa nashindwa kujua, sasa sijui analipuliza au anakuwa na hasira muda wote. Kwa hiyo nikasema kuliko kusimama huko kumtukana Silinde ambaye amemzidi kila kitu, yeye angekishukuru Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kilizuia mauaji ya vikongwe, lakini Chama cha Mapinduzi kilizuia watu kuwaua watu wenye macho mekundu. Alikuwa yuko maana muda wote ana macho mekundu. Kwa hiyo Mwakajoka ameishiwa sera, Mwakajoka ameishiwa hoja, na ndio maana sisi tunasema tunaenda tarehe 28, jimbo la Tunduma linaenda kurudi kwa mwenyewe, na tuna kila sababu ya kusema kwamba Chama cha Mapinduzi tunashinda. Sisi hatuongee maneno, tunaongea kazi. Wote ni mashahidi. Tulikuwa tuna zahanati ambayo ilikuwa inahudumia jimbo zima la Tunduma, lakini na Momba na majirani zetu wa Zambia. Lakini kupitia Chama cha Mapinduzi zahanati hiyo leo imekarabatiwa, ina hadhi ya kituo cha afya. Kweli sio kweli? Lakini wanawake wenzangu, tunajua namna ambavyo tulikuwa tunapata shida inapofika wakati wa kujifungua. Kweli sio kweli? Tulikuwa tunazalishwa hapo kwa kutumia tochi na mishumaa, lakini sasa hivi vitanda viko safi, umeme umewekwa, lakini hospitali kubwa ya wilaya inajengwa pale. Lakini leo hii tuna stop border hapo moja ambayo ni ya kisasa Tanzania nzima. Hiyo yote ni kazi ya Dr. Na ndio maana Silinde kwa kutambua hilo akasema hapana, Atakaposimama Silinde hapa itakuweje? Mambo yatakuwa mwemwe hapa Tunduma. Na ahadi yetu kwenu ni kwamba tutahakikisha barabara zote zitakuwa ni lami tupu, kwa sababu mmeleta kiongozi makini, kwa sababu mbunge ni daraja kati ya serikali, wananchi. Mbunge anasimama pale katikati kutetea changamoto na kuelezea changamoto za wananchi wake. Kwa hiyo mimi niwaombe wananchi wa Tunduma, huu si wakati wa kufanya siasa za mazoea, lakini si wakati wa kufanya siasa za ushabiki. Na mimi naamini kwamba wananchi wa Tunduma mmejifunza vya kutosha. Kama mlishabikia Lowassa sasa hivi yuko CCM, kama mlishabikia Silinde sasa hivi yuko CCM, huko mliobaki Chadema mnafanya nini? Kwa hiyo kuliko kupoteza kura, unajua wewe inauma sana, unapiga kura alafu inapotea. Ni bora hiyo kura yako umpe Silinde. Madiwani tumeshashinda madiwani kata 10, tutashinda kata 5 zilizobaki. Tutafanya kampeni usiku na mchana kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kimeshinda. Lakini la mwisho, nataka nizungumze na wanawake wa Tunduma, kwa sababu wanawake wa Tunduma ni wanawake wachapakazi, lakini wale wenzetu ambao wako upande wa pili, wao kazi yao ni kushabikia tu, lakini watuambie mbunge wao wa viti maalum ni nani kwa miaka 5 iliyopita. Lakini kama haitoshi, sisi Chama cha Mapinduzi sasa hivi kwa jinsi ambavyo chama kinajali wanawake, tuko wabunge ambao tumekaa standby, tuko watatu ambao tumekaa nini standby, muda wote tunaenda kuingia bungeni. Lakini Chadema kazi yao ni kuwatumia wanawake kama ambavyo wamewashawishi, mmepiga watu, mmepata laana ya bure, mmeua kijana wa watu, lakini kija kwenye ubunge wanachagua Arusha na Kilimanjaro. Akili za kuambiwa changanya na za nani? Huu ni wakati wa kuchanganya akili za kuambiwa unachanganya na za kwako. Chama ni Chama cha Mapinduzi. Kazi zimefanyika, kazi zinaonekana. Mimi niwaombe wanawake wenzangu wa Tunduma, tufanye kazi kwa bidii, tushirikiane kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinashinda tarehe 28, kata zote za mkoa wa Songwe, lakini kata zote 15 za jimbo hili zinaenda kuwa chini ya Chama cha Mapinduzi. Lakini mbunge Chama cha Mapinduzi na rais atashinda kwa kishindo. CCM oye!